Kimbilie, lakini kama tulivyoambiwa leo ni 16 kwa tarehe yetu sisi hapa Mambrui. Wakenya safari hii tumegawanyika. Tarehe ya Mambrui hapa ni tarehe ile ya Chiqali, lakini pamoja na yote siku ile mwezi ulipotangazwa takriban ilikuwa saa 1:30. Sasa kuanzia 1:30 mpaka 2 bado dakika 5 simu zaingia Mambrui, nyinyi vipi, mmekubaliana hamkubaliana? Baada ya kutangaza Chiqali, sisi tulihakikishana na watu wa Kipini, mwenye Abdallah na ndugu yake mwenye Adnani, hawa watu kwa wetu tumefika baada ya kutangaza Chiqali. Kisha baada yake pia tukapata na ithbati nyingine kutoka kwa chifu ule wa Kipini aitwa Said Omari au Omar Saidi, alikuwa Kobura, akatuhakikishia nao aliuona. Sasa kulingana na tarehe yetu hapa leo Mambrui sisi ni 16 kwa yakini, wala si kwamba tuna shaka shaka, si tuna shaka, kwa yakini. Na tukaambiwa hapa leo ni Lailatul Badri kwa sababu leo ni 16, na Lailatul Badri hakika lau ungaliona Lailatul Badri Makkah Mukarrama, asohudhuria alikuwa Sayyid Muhammad Ali Maliki, haitoshi inna Ibrahima kana umma, na Sayyid Muhammad Abdul Amani waziri petroli, mwanachuoni mkubwa huyu, mimi niliwahi kuhudhuria. Ni hafla, sikwambii ni maulidi, sikwambii ni hijra, ni sampuli yake mbali, watu wakahudhuria kwa sababu ya kuhuisha ule usiku mpaka alfajiri, kwa sababu wa kuwakumbuka watu wa Badri na watu wengi. Na toka hapo toka na bahasha furaha, toka na kitu kizuri, ingawa watu hawakwenda hivi. Na mimi pia maua nilipata, alhamdulillah. Wallahi ni usiku mtukufu sana, kama Sheikh Ahmad alivyotuambia hapa, watu huko wahuika sana, wahuisha usiku kama huu, na pengine ukaenda karibu tuna watu Malindi hapo wanao ihya yao. Sisi hapa tunakuwa hatukubahatika, lakini kama tulivyoambiwa usipite patupu huu usiku. Ina maana ukipata patupu basi kesho si Malindi, lakini hapa tutakoma, tujiandaeni kesho inshallah. Pengine tutaweza kupata wageni sana, itakuwa ni Alhamisi. Mwenyezi Mungu ahuishe na masiku haya, na hao wenye kufanya ikiwa sisi kufanya, Mwenyezi Mungu atupe thawabu zao, na wasiobahatika kuhudhuria mahali kama hapa kwa ugonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afya na afya na siha. Na sisi tulikuwa tuna siha, Mwenyezi Mungu azidi kutupa afya. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Huyu ni mgeni kana swali
Haya. Mufti yetu huko hapa, Mufti Fadhil yuko. Saraha.
Nyumba yangu kwa nyuma msikiti. Sasa swala alfajiri, nitoka chooni, nataka kukimbilia jamaa, lakini nikitoka chooni sitawahi.
Ndio.
Nikitoka chooni, lakini naona jamaa wamaliza, nasikia kwamba ndio waelekea kumaliza.
Ndio.
Sasa kabla hawajamaliza, najua nikifika msikitini sitawahi.
Ndio.
Sasa mimi pale pale nyumbani nikaelekea kibla, nikafunga kuunga jamaa nikiwa pale nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii kwa swala.
Itakuwa hukupata jamaa. Madhehebu ya Shafi'i itakuwa hukupata jamaa, sababu baina wewe naweza kufuata tekana siweko kiziwizi katika kumfuata yule ambaye kama unamfuata. Kwa hiyo swala lako kama ufunga swala yako, lakini kwa jamaa ile hakuna. So jamaa katika sharti ya Shafi'i kuipata jamaa mpaka wewe ukimtaka imamu usipondoke, ima imamu au alofuata imamu. Tuseme hapa tukisali na mlango kwa wazi, wenye kusali pale tayari kupata jamaa, kwa sababu ukimtaka imamu atampata imamu, au atampata mtu ambaye kama akampata imamu. Safu kajaa ikashuka mpaka pale chini pale, ikashuka sasa mpaka huko. Kwa hiyo wale mpaka gari ya pia wewe akampata nani?
Imam.
Akampata imamu, sababu wao wanaipata safu ambapo kama safu ile umpata imamu.
Lakini ikiwa ni wewe tu na imamu, pana kizuizi baina yenu, huwa kupata ile jamaa.
Mfano sasa kama mimi imenitokea hivyo na nimeswali, kwa sikuwa na jamaa, lakini swala
Kama umesali khalas, sala yako tasihi kwa madhhabi ya Imam Malik, wallahu rasul alam.
الفاتحة على روح النبي محمد المصطفى.
Sallallahu alayhi wasallam.